Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kama huyu aliyemlazimisha kumweka ukatibu wa msikiti wa BAKWATA anaitwa Subira Musa, ni mwizi, alifungwa, alimwibia mtu kwamba atamtafutia kazi migodini ya udereva na ndugu yake kule, akawa anampa pesa. Yule mtu alikuwa anamtumia pesa kwa M-Pesa, kwa njia ya simu. Jamaa yule kasubiri, muda unapita, akaona hapa nimedhulumiwa, akatafuta ushauri kwa watu, watu akamwambia nenda polisi. Akaenda polisi.
Kuna jambo jingine ambalo huyu bwana Jarufu Kulindwa alilizungumza katika nukta zake ambazo zilikuwa ni kama pointi zake. Jambo hili alizungumza kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lilipewa tu heshima, linapewa tu heshima katika misikiti kwa sababu misikiti sio ya BAKWATA, na akadai kuwa kitu kuwa ni chako lazima uwe umekihangaikia, umekivujia jasho, watu wote wameona. Kwa mfano hizi nyumba kwamba ambayo akafananisha kwamba nyumba anayoishi kwamba yeye amerithi kutoka kwa mama yake, kwamba kuwa kitu ni chako ni lazima uwe umekisumbukia. Sasa ni vizuri Bwana Jarufu angetueleza yeye hapa msikitini kitu gani ambacho alichokisumbukia, alichokihangaikia mpaka leo hii anatoka kwenye mitandao kuweza kuwachafua viongozi wakubwa wa dini, kuweza kuwachafua viongozi wake wa dini. Angetueleza kwamba hapa msikiti wa Taqwa kitu gani ambacho alichowekeza cha kwake kiasi kwamba anaweza akatoka katika mitandao na kuwachafua viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini si hivyo tu, tumejaribu kuelezea hapa kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni taasisi. Kwa kuwa ni taasisi, zipo ndani yake taasisi nyingi za Kiislamu. Iweje Jarufu Kulindwa anaona tu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndilo yeye anaona kwamba linafaa, umenielewa, linafaa kuzodolewa na si taasisi zingine, kwa sababu hapa karibu tuna taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya Thakibu. Yeye hajaenda pale akawaeleza kwamba ile mali ni ya Waislamu na sio ya wale viongozi wa taasisi ya Thakibu. Hajaenda kuwaeleza. Yeye ameng'ang'ana tu na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, baraza ambalo liliwahi kumpa nafasi akawa katibu wa msikiti, tumeshaeleza huko nyuma. La pili, kuna nukta nyingine ambayo amezungumzia kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linapewa tu heshima na misikiti sio ya kwake. Misikiti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linahusika na waumini na sio misikiti. Sasa hatujajua kwamba hiyo misikiti au waumini wanaswali nje ya misikiti au ni ndani ya hiyo hiyo misikiti, kwa sababu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linahusika na waumini na sio misikiti, hizo hati inazipata wapi sasa? Kwa sababu hakuna msikiti usiokuwa waumini, isipokuwa nchi imeweka utaratibu kwamba lazima kila msikiti, kila taasisi iwe imesajiliwa, kila watu wanaojenga lazima wawe na taasisi yao. Sasa Waislamu walichagua taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwamba ndio taasisi mama ambayo inaweza ikalinda mali zao. Sasa wewe unasema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linahusika na waumini, halihusiki na misikiti. Kwa hiyo misikiti inahusika na wewe sasa. Mbona unakuwa jahili murakabu? Lazima ujipambanue, ujue unachokizungumza kwamba unakizungumza kwa mantiki ipi. Jambo jingine ambalo alizungumza, alimuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ampe kibali CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali, kwamba aifanyie ukaguzi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwamba wao wamejitengenezea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, viongozi wake wamejitengenezea mazingira ya upigaji fedha. Labda tusimame hapo kidogo, tufafanue hapo kwamba huyu bwana anamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ampe kibali CAG ili afanye ukaguzi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hilo ni sahihi kabisa, na sisi tungeomba iwe hivyo, lakini tunachojiuliza, Jarufu Kulindwa, wewe endapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa kibali kwa CAG, wewe utapona?
Swali ni hilo, yani tunalojiuliza na tunakuonea huruma. Kweli wewe utapona CAG akija? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehujumu miundombinu, wamehujumu rasilimali za taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wewe ulikuwa ni katibu wa msikiti hapa mwaka 2012 mpaka 2017 ulikuwa katibu wa msikiti. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukaonyesha Waislamu kwamba uliwahi kulifanya. Ulikabidhiwa mali, mali zenyewe ikiwemo ni pamoja na nyumba ya wakfu. Fedha zake hazikuwahi kuonekana, lakini wewe pia uliwahi kuwekeza, uliwahi kumpa jengo la hospitali mama mmoja ambaye kwa jina anaitwa Mama Kajugusi, ni mmiliki wa Kilombero Hospital. Akaja kuwekeza hapa, fedha zake hazikuonekana. Ulichukua fedha hizo na hazikujulikana zilikwenda wapi. Sasa je, Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimpa kibali CAG, ni kweli wewe utasalimika wewe? Utasalimika wewe na mali za Waislamu? Wewe umekuwa mstari wa mbele wa kuhujumu hapa msikiti wa Takwa. Cherehani zilitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, cherehani 8 zilitolewa kwa ajili ya wakina mama kujifunza ufundi na kujiendeleza kielimu. Wewe ulizichukua cherehani hizo 3, zikabaki cherehani 5 ambazo zilizobaki ni hizo hapo cherehani 5. Sasa wakina mama wanahitaji cherehani zao. Sasa CAG leo apewe kibali na Mheshimiwa Rais aje hapa aweze kufanya ukaguzi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Unafikiri wewe utabakia wewe? Huwezi kubaki. Lakini vile vile Jarufu Kulindwa alichokuwa anakikusudia katika msikiti wa Takwa ni kuleta taharuki na uvunjikaji wa amani. Haya yameonekana katika barua zake mbalimbali, na kuna watu alijaribu kuwaconvince ili walete vurugu, walete taharuki, na akafanya rekodi ya kuwarekodi majina yao, akaandika majina ili waweze kufanya vurugu. Wale watu mwisho wa siku hawakukubali, kwa sababu wao walirekodiwa majina yao wakidai kwamba yeye huyu bwana Jarufu Kulindwa alikuwa anagombea uchaguzi wa wenyekiti wa CCM wa tawi hapa Nyamanoro. Kwa hiyo akawaandika majina yale kwamba wakampigie kura. Baadaye wakaja kushangaa majina yale yamepelekwa BAKWATA kwamba hawa ni waumini ambao wanahitaji mambo mbalimbali hapa msikitini. Sasa kupitia hilo, baada ya baadhi ya waumini kugundua hilo, waliandika barua kupeleka polisi Kirumba, kwa mkuu wa upelelezi polisi Kirumba, kukanusha kwamba wao wasihusishwe na mambo ya Jarufu Kulindwa ya kutaka kuhatarisha amani na utulivu ulioko msikiti wa Takwa. Miongoni mwa barua hizo ni hizi hapa. Hii hapa. Huyu ni miongoni mwa waumini ambao waliandika barua kupeleka kwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Ilemela wakipinga Jarufu Kulindwa kutumia majina yao kwa nia ovu ya kutaka kuhatarisha amani na utulivu wa msikiti wa Takwa. Na vile vile uongozi ulichukua hatua kupeleka taarifa kwenye vyombo vya usalama kwamba huyu bwana lengo lake ni kutafuta kuvunjika kwa amani hapa msikiti wa Takwa. Sasa baada ya kuona mbinu zake hizo zote zimefeli, ndio maana ameamua sasa kuwa anatoka mtandaoni, akiona viongozi wa kisiasa wana mkutano mahali fulani, anakwenda analia na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini aliwahi kuwa katibu wa msikiti. Baada ya kuonekana kwamba amehujumu mali za Waislamu na fedha za Waislamu, baadaye akaamua kwamba atengeneze barua ya kujiuzuru. Barua yenyewe ni hii hapa ya mwaka 2017, baada ya kuwa amebananishwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, linahitaji kwamba zile mali zipatikane. Huyu bwana akafanya utaratibu wa kuweza kuandika barua haraka haraka ya kujiuzuru uongozi. Kwa hiyo ni muhanga wa Baraza Kuu huyu, ndio maana mnamuona anatoka mitandaoni kuchafua viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu viongozi wamesema kwamba endapo hali hii itaendelea watamchukulia hatua za kisheria na aweze kurudisha mali za taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo haya ndio yanayomsumbua Jarufu Kulindwa. Lakini sasa tunachotaka kumueleza ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA haliwezi kuwa na watu wajinga, watu mamluki. Wewe Jarufu Kulindwa unatumiwa, unatumika na unatumika vibaya, kwa sababu njaa imetoka tumboni imehamia kichwani. Hilo ndilo linalokusumbua. Njaa imetoka tumboni imehamia kichwani, na kinachokusumbua wewe ni utu tumiradi tulioko hapa twa maduka.
Kwamba unahisi kwamba endapo utafanya vurugu hapa ukapata uongozi, basi unaweza ukajinufaisha na kuendesha maisha yako kupitia tuvyumba hutu twa maduka. Na bado umezungumza kwamba sisi toka tumeingia kwenye uongozi hatujafanya kitu. Wewe ni jahili murakabu, hujitambui wewe. Sisi tumeingia hapa, waheshimiwa waandishi, mkitazama hapo nje mkiangalia mtaona hii ni ofisi ambayo nimejenga mimi. Hapa msikitini kulikuwa hakuna ofisi. Yeye akiwa katibu alikuwa anakutana na watu kwenye vibaraza vya msikiti. Mimi nimeingia nikasema hapana, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina heshima yake. Kwa hiyo nikajenga hii ofisi. Hii ofisi hatukujenga kwa sadaka ya muumini, hatukuchangisha Waislamu msikitini. Tumefanya akili yetu ya kiongozi tukaweka ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hapa. Na ofisi hii ukitazama, nenda misikiti yote kama kuna ofisi ya heshima kama hii. Hii ni ofisi ambayo ni ofisi kiongozi, ni kioo cha jamii. Kila walio na msikiti wanatamani kuwa na ofisi kama hii. Lakini hatukuishia hapo. Tumeweka zulia msikitini, tumechimba kisima hicho hapo, mtapita mtarekodi, kiko hapo. Kiko kinaendelea, muda si mrefu kisima hicho kitaanza kuwahudumia jamii. Lakini sio hivyo, tumefanya mambo mengi. Jarufu Kulindwa na wenzake wamefanya hujuma hapa Takwa. Sisi, mimi nimeingia hapa mwaka 2017, nimekuta kuna deni ambalo walifanya hujuma la jengo la hospitali. Mkienda kuangalia pale, Mheshimiwa Dr. Kazembe amewekeza pale kwenye jengo la hospitali. Hili jengo alikuwa ameliwekeza nani? Jarufu Kulindwa alikuwa amempa Kilombero. Huyu Kilombero ameingia pale, lakini hapa kulikuwa tayari kuna mtu mwingine Salamani Enterprise ambaye alikuwa amewekeza kwenye jengo hilo hospitali. Sio siri, watu wote wanajua. Na baada ya kuwekeza hapo, hawa mabwana wakampiga hela zaidi ya milioni 34 ambazo alikuwa anadai Salamani hapa, walipiga wakakimbia. So, mimi nimeingia hapa nakuta hilo deni la milioni 34. Milioni 34 hizo ukizitazama, ambayo ni hii hapa, unaiona hii. Hili ni deni ambalo nimelilipa mimi. Nimelipa milioni 34 nani, tulikaa tukakubaliana na Salamani ili tulipe kwa installment. Tukamuomba atupunguzie hili deni, akapunguza, tukakubaliana kwamba tumlipe milioni 17 badala ya milioni 34 kwa sababu na yeye ni Muislamu. Lakini waliopiga hizi fedha ni wao wenyewe. Mimi nimepambana na hili deni, nimelilipa hili deni milioni 34 baada ya kupunguzwa kwa milioni 17 nikalipa milioni 15. Mpaka hivi sasa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina deni la milioni 2, sababu ni hawa hawa. Ndio maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu likaona ni vizuri litoe oda maalum kupitia mkutano wake mkuu kwamba mali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA zihakikiwe na zirudishwe zile ambazo ziko ndani ya mikono ya watu ili zirudi kuwa za Waislamu. Tuna taasisi nyingi zina mali na wamefanya kazi Waislamu, lakini mbona hawaendi kuhoji mali zile? Kwa nini za watu wachache? Ndio maana Sheikh Hassan Musa Kabeke akawa anaeleza kila sehemu, anawaeleza watu mali ikishakuwa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inakuwa ni mali ya Waislamu wote, sio mali ya kikundi cha watu. Kwa hiyo tunataka kumweleza Jarufu Kulindwa kwamba ana sehemu ya hujuma ambazo alizozifanya msikiti wa Takwa. Leo hii msikiti wa Takwa ungekuwa na maendeleo makubwa, lakini kutokana na hujuma zao wameshinda nani, msikiti mpaka leo umefikia hapa ulipo. Leo hii msikiti ukiuangalia unang'aa kwa sababu ya juhudi za Waislamu, kuhamasisha Waislamu, wametengeneza msikiti wao umekaa vizuri. Yeye anataka kuleta vurugu ili aje apore mali za Waislamu. Hatuwezi kukubaliana na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuiambia serikali kwamba huyu ni mtu mdogo sana, wala hana uwezo wa kushawishi watu wala kufanya hujuma ya aina yoyote kuleta vurugu katika msikiti wa Takwa. Na tunamuonya endapo atajaribu kufanya hivyo, tutamfundisha kwa lugha anayoelewa. Wala serikali haina haja ya kuingia. Sisi huyu tunamtosha sisi wenyewe. Yaani mimi mwenyewe ninamtosheleza huyu na wenzake. Huyu ana taasisi yao, si aende kwenye taasisi yao. Wana taasisi yao ambayo taasisi yao hii ina shekhe wa mkoa. Sasa kama ina shekhe wa mkoa, kama wewe unamuona Sheikh Hassan Musa Kabeke hakubaliani na yale unayoyataka wewe, si unaenda kwa shekhe wako wa mkoa? Mna taasisi yenu na mna shekhe wenu wa mkoa. Sasa shida iko wapi?
Acha hawa wanaoona kwamba huyu shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke anaongoza katika neema, waendelee naye. Wewe ambaye unaona kwamba anakupeleka katika upotovu, ondoka huko, rudi kwa shekhe wako wa mkoa ambaye atakayekupeleka kwenye neema. Sasa iweje wewe utoke kwenye taasisi yenu uje ulete vurugu kwenye taasisi ambayo ni taasisi mama? Hii ndio taasisi ambayo inamiliki taasisi zingine. Taasisi zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, japokuwa zinajiendesha kwa mambo yao ya kidini. Kwa hiyo sisi tunamuomba huyu bwana kwanza muombe radhi shekhe wa mkoa wa Mwanza, na asipofanya hivyo sisi kama wafuasi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, viongozi ambao tumeaminiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tutaangalia alternative nyingine ya kuweza kumchukulia hatua za kisheria, na ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani ili atueleze kwa nini anatoa kashfa, anamkashifu kiongozi wa umma ambaye anaaminiwa na umma, ambaye amepewa dhamana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuliongoza jahazi la mkoa wa Mwanza. Leo hii mkoa wa Mwanza umeanza kupata nuru kwa sababu ya Sheikh Hassan Musa Kabeke. Leo hii tunaanza kujivunia kwamba kila wilaya tunajenga kituo cha afya. Huko nyuma kulikuwa na viongozi. Sasa si utuonyeshe ambayo waliwafanya wale viongozi ili na sisi tushindane katika kuyafanya mengine. Unaleta majungu na fitina, unafikiri Waislamu sasa hivi ni watu wa kudandia majungu? Waislamu sasa hivi waishajitambua, walishabadilika, waishaacha mazoea. Kwa hiyo wewe ndio umebaki ambaye hujitambui, huwezi kuacha mazoea. Mazoea yako wewe ni kutukana viongozi, kukashifu viongozi, wawe wa serikali, wawe wa chama, wawe wa dini. Ndio tabia hiyo unaofundisha watoto hivi sasa. Hatuwezi kuwa na mtu wa namna hiyo. Sasa sisi tunakuonya kwamba na tunakuelekeza kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Nyamanoro kwamba umuombe radhi Sheikh Hassan Musa Kabeke na uliombe radhi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa kulivunjia heshima ndani ya mitandao. Na usipofanya hivyo, mimi mwenyewe nitaongoza jopo la mawakili kuhakikisha kwamba tunakuchukulia hatua za kisheria na kukuweka katika mstari ulionyoka na kukuweka katika nidhamu. Hatuwezi kuwa na watu wapuuzi wa namna hii ambao wanavunja heshima za viongozi, wanavunja heshima za watu. Hata kama Sheikh Hassan Musa Kabeke angekuwa sio kiongozi, ni muhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tusivunjiane heshima. Sheikh Hassan Musa Kabeke ni kiongozi wa jamii na amekuwa anatufundisha mambo mbalimbali. Wewe unasema kwamba Sheikh Hassan Musa Kabeke hana nia ya kuendeleza Uislamu, hana nia kuongoza Uislamu. Angekuwa hana nia, Mheshimiwa Mufti na Baraza la Ulama wangeweza kumwamini kumpa mkoa mkubwa kama huu. Sisi tunamwamini kama waumini wa dini ya Kiislamu, lakini kama viongozi wa jahazi hili la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunamwamini na waumini wanamwamini. Wewe tu ambaye umepotoka ndio huwezi kumwamini. Basi kama humwamini, nenda kwa shekhe wako wa mkoa wa taasisi yako. Kwa hiyo tunakuonya juu ya hilo, lakini mwisho tukulinganie, tukuonyeshe jinsi ambavyo Sheikh Hassan Musa Kabeke anatufundisha sisi Waislamu wa Mwanza. Sheikh Hassan Musa Kabeke amefata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa na kawaida ya kuyazuru makaburi, kwenda kuwatembelea watu waliokufa. Haya maneno ameyatoa wapi? Ameyatoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza, amesema hivi: zuru alqubura fa innaha tadhkiratu lilakhira, yatembeleni makaburi kwa sababu makaburi humkumbusha mtu safari ya akhera. Na Sheikh Hassan Musa Kabeke baada ya kuyasoma maneno haya akampitia Saidina Ali karamallahu wajhahu, akamkuta Saidina Ali karamallahu wajhahu alikuwa na kawaida ya kwenda kuyazuru makaburi, lakini alikuwa na kawaida ya kwenda na watu. Akifika makaburini, Saidina Ali alikuwa anapenda kuwasalimia watu wa makaburini, anawaambia assalamu alaikum ya ahla diyai minal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat as'alullah ta'ala wa inna insha Allah bikum lahikun. Anawatolea salamu watu waliokushazikwa, kisha anaombea dua. Akishaombea dua, anawaambia hivi, anawageukia wale watu ambao waliongozana nao, anawaambiaje? Anawaambia hivi, lau shaa Allahu an yatakalamu laqalu. Hivi hawa watu hawa ambao waliokushazikwa, kama wangepewa ibra, wangepewa uhai mwingine na Allah subhanahu wa ta'ala ili watusemeze sisi, kuna maneno ambayo wangetusemeza sisi. Maneno hayo ambayo wangetusemeza sisi, wao wangesema hivi, inna khaira zadi taqwa, zawadi bora ya kuitegemea mtu ni uchamungu, si mali, si mke, wala sio kutoka katika mitandao na kuchafua viongozi.
Kwa hiyo Saidina Ali baada ya kufanya hayo, na Sheikh Hassan Musa Kabeke ameiga mwenendo wa Saidina Ali karamallahu wajahu. Amekuwa kila baada ya muda anatufundisha sisi wasaidizi wake, anawafundisha waumini wa dini ya Kiislamu, waumini wa sehemu mbalimbali kwamba wawe na kawaida ya kuyazuru makaburi, kwa sababu makaburi humkumbusha mtu safari ya akhera. Katika yale maneno aliyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuru alqubura fa innaha tadhkiratu lilakhira, yatembeleeni makaburi kwa sababu makaburi humkumbusha mtu safari ya akhera. Sasa wewe hata makaburi hayana uwezo wa kukukumbusha kwa sababu umekuwa jahili murakabu. Sasa tunakulingania kwamba jitahidi sana kutenda wema, kwa sababu umri wako tayari umefika jioni. Unatakiwa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kutubu madhambi yako, madhambi makubwa ambayo umefanya. Umefanya mambo ya zinaa ya kila namna ambayo leo hii kuna ushahidi, unaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una mtoto anaitwa Baraka, uende ukaeleze mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ulimpataje? Ulimpata kwa njia ya zinaa, na yule mtoto ataeleza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jinsi ulivyompata. Kwa hiyo tunakulingania kwamba rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kupata uongofu na uache tabia yako hiyo ya kuchafua watu, ya kuchafua viongozi katika mitandao. Tunakulingania kwamba inna khaira zadi taqwa, zawadi bora ya kuitegemea mtu ni uchamungu na sio hayo mambo unayofanya siyofaa. Kwa hiyo kwa haya machache tunaomba kwamba tumekufanyia ufafanuzi wa kutosha, na kama utarudi kwa namna nyingine basi tuko tayari kukujibu, na wala wewe huwezi kujibiwa na Sheikh Hassan Musa Kabeke, wala huwezi kujibiwa na Sheikh wa wilaya Ilemela, wala mwenyekiti wa wilaya Ilemela, wala nani. Sisi wenyewe tunaweza tukakujibu kwa sababu tuna vielelezo vyako vya wazi kabisa vinavyoonyesha hujuma ulizozifanya katika msikiti wa Taqwa, hujuma ulizozifanya kwa Waislamu wa kata ya Nyamanoro. Kwa hiyo sisi wenyewe tunakutosheleza na taarifa zako ziko kwenye vyombo vya usalama, na tayari kuna rabi yako ambayo wewe ulionyesha kwamba huwa unatishiwa, kwamba ulitishiwa kwamba utamwagiwa tindikali. Labda nikwambie wewe Jarufu Kulindwa, wewe ni mtu mdogo sana katika nchi hii. Wewe utatishiwa kwa lipi? Kwa mali gani ambazo unamiliki? Yaani wewe utumie nani njia fulani kuweza kutafuta huruma ya serikali kwamba ulikuwa unataka kumwagiwa tindikali, kwamba unatishiwa. Labda niwaweke wazi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huyu bwana ana tabia ya kutengeneza vikesi kupeleka polisi. Lengo ni kwamba atengeneze mazingira ya kutuataki sisi, kwamba ili tuondoke katika ule mfumo wa kuyaendea maendeleo ili tuende kwenye migogoro. Sasa alitengeneza kesi hiyo anayodai kwamba alitishiwa kumwagiwa tindikali. Akaenda polisi Kirumba. Alipoenda polisi Kirumba, sisi kama viongozi tuliitwa, tukaenda pale kutoa ufafanuzi wa yale ambayo anayodai kwamba ilikuwa ni mambo ya ni tuhuma za kumwagiwa yeye tindikali. Tulivyotoa maelezo yetu, polisi wakayachuja. Baada ya kuwa polisi sasa hivi wanafanya kazi kwa weledi mkubwa, hawakurupuki. Yeye alikuwa anafikiria ni polisi za zamani. Sasa hivi polisi hawakurupuki, wanafanya utafiti, wanagundua kwamba hili jambo ni la kweli au sio la kweli. Sasa walivyofuatilia polisi wakagundua huyu jamaa anataka kutengeneza jinai ambayo haipo. Kwa hiyo hawakuhangaika tena na hilo jambo kwa sababu walijua ni jambo la uongo. Sasa sisi tunamtuma kwamba atengeneze jambo la ukweli, apeleke polisi au mahakamani. Asiwashughulishe polisi, wana kazi nyingi za kufanya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unakaa sawa sawa, sio kupeleka kesi za majungu na fitina. Kwa hiyo tunamsihi kwamba apeleke kesi zenye mashiko, asipeleke kesi zilizokuwa hazina mashiko polisi Kirumba, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunaweza kumshtaki kwa kumvunjia heshima Sheikh Hassan Musa Kabeke na kutoa vipeperushi vya kumkashifu Sheikh Hassan, lakini sisi kwa sababu ni viongozi wa dini tuliamua kupuuza na tukaona kwamba huyu mtu ni jahil murakabu ambaye hana maana yoyote katika jamii. Kwa hiyo tunamsihi kwamba arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutubu madhambi yake na aweze kuwaomba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA msamaha, vinginevyo tutachukua hatua za kisheria ili kuweza kumwajibisha kama raia mwingine yoyote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.